Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa mahali hapa?
Amen.
Kuna vitu vibaya vimetokea kwenye maisha yako, sio wakati wa kulia. Ukilia, lia huku unaomba. Sasa kuna mtu analia, kanisani haendi, maombi hafanyi. Vipi mpendwa? Nina mapito tu. Mapito hayo itakiwa kuweka karibu na Mungu, sio kukuweka mbali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia ule muda unapokuwa umechoka na huwezi kuomba au kusoma neno, ndio huo muda ambao shetani anaamka. Huwa nawaambia hivi, shetani huwa halali. Shetani afanye nini?
Halali.
Shetani wala halali, au shetani hachoki. Shetani halali wala Wa mama wenzangu wale, akibeba mimba, siwezi kufunga tena, siwezi kuomba, yani hapa na mimba.
hachoki.
Mimi nawaambiaga shetani abebagi mimba. Siwezi kuomba, siwezi kufunga. Unaenda mimba miezi 9, unajifungua. Nanyonyesha sasa, siwezi kufunga, siwezi kuomba. Yaani imagine miezi 9 ya mimba, miaka 2 ya kunyonyesha, miaka mingapi? 3. Hivi mpaka uje urudi on the track. Vitu kibao vishaharibika.
Amen.
Vitu vingi vimeshaharibika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shetani hana likizo. Mimi huwa nasema hivi, kuna watu ni wako makanisani ila hapa hawapo. Unakuta mtu ni mchawi au mnafanya naye kazi ofisini, ni mchawi. Wachawi wanafanyaga kazi saa ngapi?
Siku.
Mostly saa ngapi, saa ngapi? Ehe. Alafu unakuta huyo mchawi ameamka usiku, ameenda kazini kwake, alafu ofisini na anawahi. Ila wewe uliyekoroma usiku kucha. Umekoroma usiku kucha na bado kazini unachelewa. Shetani huwa halali. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli tunaona yule Ahithofeli alimpa ushauri Absalom namna ya kumuua Daudi, akamwambia nitamvizia muda ambao amechoka na hana nguvu, pale nitamkamata na kumtia hofu, alafu nitamuua. Kumbe unapokuwa umechoka hauna nguvu, ndio muda ambao adui wanakuja kwako.
Amen.
Na Biblia inasema ukichoka siku ya taabu, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Amen.
Kwa leo nimechoka hata siombi. Leo nimechoka sikeshi. Yaani ule muda wewe unaolala, Biblia inasema mpanzi alipanda nini? Mbegu njema. Magugu tena, magugu ndo alipanda mpanzi. Mpanzi alipanda nini?
Mbegu.
Mbegu njema. Halafu watu walipolala akaja nani?
Adui.
Akapanda nini?
Magugu.
Kwa makini unapolala, every time you sleep the devil plant bad seeds in your life. Punguza kulala. Mwambie jirani yako punguza kulala.
Punguza kulala.
Unalala mpendwa, unalala, unalala. Yaani wewe jua tu every time unalala kuna mbegu inapandwa. Every time unalala kuna mbegu inapandwa. Wanandoa, every time mnalala kuna mbegu inapandwa. Kwenye huduma every time unalala kuna mbegu inapandwa. Ndio maana hata kule kwenye madhabahu, kule kwenye agano la kale kulikuwa anasema taa inatakiwa iwake wakati wote. Kwa hiyo hata wewe ndani yako jitahidi taa iwake muda wote. Taa ya maombi, maombi hakuna likizo. Unasubiri tu hivi mchungaji atatangaza maombi lini? Unasubiri kutangaziwa maombi mpendwa. Hivi mchungaji mfungo unatangaza lini? Usipende ile mifungo ya kutangaziwa, ile join, lakini kuwa na maisha yako binafsi ya kumtafuta Mungu.
Amen.
Kwa sababu kila unaposinzia, unapolala, kuna vitu adui anavipanda kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Lakini adui pia atakujia kama mbele yako kuna muujiza mkubwa, kama kuna breakthrough ambayo Mungu ameipanga kwako kubwa inakuja mbele yako, shetani anakuja. Ndio maana mimi nasemaga hivi, kuwa makini pale ambapo unajisikia ni hutaki kuomba kabisa. Yaani ujisikii, yani huo ndio muda wa kukimbia kuomba. Sisi hapa tumekuwa na kambi za tatu kavu kila mwezi, kila mwezi.
Kitu ambacho kinatokeaga, unakuta wengi wameambia nitakuja nitakuja, lakini ile siku ya mwisho, yaani kama leo kesho mfungo, mara anaumwa tumbo, mara mtoto si ameumwa, mara si nini nini nini, mara ameamka muda mwili wote umechoka, mara ameamka anaharisha. Hiyo shetani ameshachungulia mbele yako kuna breakthrough kupitia ule mfungo. Hebu nafikiri shetani ni mjinga tu, yani akuruhusu tu ufanye vitu kirahisi. Na yeye ndio unakuta mtu anasema, yani unajua nilivyoona hiyo hali nikaacha tu. Yaani kama tu niache mchungaji, nikalala tu jamani, kiungu, yani niliumwa kuharisha. Lakini mwingine ameumwa kuharisha, akichukua tu hatua, akifika hapa tumbo linapona.
Amen.
Kumbe adui alikuwa anamzuia asiende. Kwa hiyo kila mahali utakapokuwa unatamani kwenda kuomba, alafu ndani yako unasikia kizuizi, mbele yako kuna mpenyo mkubwa adui anataka kuuzuia.
Amen.
Inuka, njoo kwenye maombi.
Yes.
Inuka, fanya kile ambacho unasikia. Yaani huwa watu wanauliza hivi ni muda gani mzuri wa kuomba? Muda mzuri wa kuomba ni ule muda ambao hujisikii kuomba.
Amen.
Yaani the moment you don't feel like praying, that is the right time for you to pray.
Amen.
Pray, pray, pray. So, yani nisikia kutoka ikabidi tu nilale nisinzie. Shetani anafanya wow. Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Najaribu tu kupitisha mazingira ambayo adui anayokujaga kukupiga.
Amen.
Hii sasa sio ukajione mimi sina vita yoyote. Kwa mfano kusoma kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 10 tunaona Bartimayo. Bartimayo Biblia inasema alikuwa kipofu afu alikuwa mwombaji. Aliposikia kwamba Yesu anapita akaanza kupiga kelele. Ee Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ee Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ee Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Biblia inasema kwenye ule mstari wa nyuma kidogo anasema mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili kuna kitu unataka kufanya, mazingira yanakukatisha tamaa.
Oh yes.
Kuwa makini na yale kile jambo unataka kulifanya, hapo mwili unakataa. Ujue dakika mbili mbele yako kuna breakthrough kubwa sana.
Amen.
Lakini Biblia inasema lakini yeye akazidi kupaza sauti.
Amen.
Yeye akazidi kupaza sauti. Biblia inasema Yesu akasema mleteni.
Oh yes.
Ala.
Yes.
Wale wale waliokuwa wanamkemea, wale wale waliokuwa wanamkatisha tamaa, wakamwambia jipe moyo mkuu, inuka nakuita.
Oh yes.
Ninataka kukwambia vita vyako sio vyepesi kama unavyodhani.
Yes.
Pale ambapo kuna mpenyo mkubwa mbele yako, adui atainua watu, atamuinua mume wako, atainua marafiki zako, atainua waumini wenzako ili tu ukate tamaa.
Yes.
Lakini nimekuja kukwambia it is pushing until you get it.
Amen.
Wakati mwingine anasema hiki kitu sio cha kimungu, ni cha kimungu. Ni cha Mungu, au sijatumwa? Umetumwa, mtu wa Mungu. Umetumwa, pambana hapo hapo. Baada ya dakika mbili kuna mpenyo mkubwa unakuja kwenye maisha yako.
Amen. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Lakini pia adui huwa anakuja wakati ule ambao unatakiwa kufanya maamuzi makubwa na muhimu kwa ajili ya kesho yako.
Amen.
When you are supposed to make a very important decision for your future, the devil will come and fight you. Ila kuvuruge tu, usifanye na maamuzi. Tumejifunza ya Morning Glory iliyopita, ile wiki iliyopita, tulikuwa tunajifunza nguvu ya maamuzi. Let me tell you, leo uko hivyo kwa sababu ya maamuzi uliyofanya jana.
Amen.
Leo uko hapo kwa sababu ya maamuzi uliyoamua kuyafanya jana. Una aina hiyo ya ndoa kwa sababu ya maamuzi uliyofanya kuolewa au kuoa huyo mtu.
Amen.
Una aina fulani ya maisha kwa sababu ya maamuzi fulani ambayo umeamua kuyafanya. Baba amesema kuna maamuzi mtu anafanya, anaamua saa 9 kila usiku halali anaamka. Yuko hivyo, kuna matokeo mtu atakuwa nayo kwa sababu ya maamuzi ameamua kusema silali kitandani saa 9.
Amen.
Kwa mtu anauliza, hivi pastor jamani, na mbona yani hauna manyama uzeme? Ni maamuzi niliyoamua kuyafanya kufunga tatu kavu kila mwezi.
Amen.
Kwa hiyo wewe leo hivyo ulivyo ni matokeo ya maamuzi yako. Lakini kuna mtu mpaka leo yumkini yuko kwenye hili kanisa hata siku moja hajawahi kufunga.
Uko hivyo kwa sababu ya maamuzi ambayo umeyafanya kusema sitafunga. Haleluya. Kwa hiyo adui anapambana sana na maamuzi ya watu.
Amen.
Maamuzi ndio utajiri wako. Maamuzi ndio breakthrough yako. Maamuzi, it's everything, my dear friend. Huwezi kuwa tofauti na maamuzi uliyoyafanya.
Amen.
Leo hii naitwa Pastor Winnie Kilemo hapa kwa sababu ya maamuzi niliyoyafanya ya kuamua kuchunga watu. Ningekataa. Haleluya.
Amen.
Kwa adui kila utakapokuwa unataka kufanya maamuzi ya muhimu ambayo atabadilisha hatima yako, adui atakuja. Tunaona kwenye ile Mathayo sura ya 4, Yesu anajiandaa kwenda kuanza huduma. Yuko kwenye ule mfungo wa siku 40. Adui anamjia, anaanza kumjaribu. Unajua kwa nini? Yaani alikuwa anataka amvuruge kwenye maamuzi ili aachane na kuendelea kuanza huduma. Kule anakaribia kuelekea kusulubiwa. Biblia inasema akiwa kwenye ile bustani ya Getsemane akawa naomba, naomba, naomba. Akamwambia Mungu, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Adui alikuwa anataka kumfanyia maamuzi. Ndio maana tunaona Petro wakati Yesu anawaambia Bwana, mimi baada ya muda fulani nitachukuliwa, nitauawa, nitapigwa hivi na hivi. Petro anamwambia Bwana, mambo haya hayawezi kukupata. Muda zako Yesu, hivi vitu. Akamwambia ondoka nyuma yangu shetani. Maana hujui afanyaje? Yaani muda ule akamwambia wewe Petro ni nini? Petro wewe ni nini?
Ni mwamba.
Bible study ya mji. Kwako nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitakushinda.
Kanisa. Amen.
Lakini muda huo huo baadaye anambia wewe nyuma yangu wewe ni shetani wewe. Yule yule aliyeambiwa atajengwa, atawekwa kanisa lijengwe juu yake, muda huo anabadilika kuwa shetani. Shetani, yani yule shetani alikuwa anataka kumtumia Petro, Yesu akatae kwenda msalabani. Kuwa makini na maamuzi. Adui atamtumia hata mtu wako wa karibu sana. Unaanzisha kitu, kuna biashara kubwa sana unataka kuianzisha na itakuwa na mpenyo wa ajabu. Alafu mtu anakuambia, my dear, achana nayo. Utobozi. Naona acha. Naona kubali. Hallelujah. My God, my Lord.
Amen.
Lakini adui atakuja pia kukujaribu hatua zako. When your spiritual progress is attracting satanic attention. Kwamba hatua zako za kiroho zinaenda kuharibu kazi za shetani, au zitafanya shetani yani vitu ambavyo unaenda kuvifanya vinaenda kuvuruga ngome za adui. Yani kama kuna hatua fulani ya kiroho, kuna level fulani unafika na kuna ngome za adui zitaharibiwa, ujue shetani atakuja.
Amen.
Mimi ni shahidi. Mimi nimekuwa kwenye huduma, nimekuwa na huduma na hudumia wanawake kwa muda wa miaka 8 sasa. Let me tell you, kila hatua ambayo huwa natakiwa kwenda, huwa kuna vita ngumu sana huwa inainuka kwangu. Yaani huwa kuna vita ambayo inakuja, kila mtu anajua huyu amekwisha, hii huduma iendelee. Haleluya, alafu huo unaibuka. Alafu nikiibuka ni kwa viwango visivyokuwa vya kawaida.
Hallelujah. Amen.
Yaani huwa nikiibukaga siibuki kama yule niliye. Yaani kama vile nyoka anaenda kwenye pango anajivua gamba akiinuka with authority.
Amen.
Lakini huwa anakinywea kikombe. Wako hapo wamama. Na anyweaga kikombe. Yaani unashangaa nowhere kunakuja vita fulani, unararuliwa, unararuliwa, alafu na wale wale unararuliwa. Kila mtu anasema hapa hamna kinachoendelea. Hivi tunaongoza nani huduma kwenye mitandao ya kijamii. Unatuma message watu hawakujibu, viongozi hawakujibu. Yaani no one, yani you stay, unabaki peke yako. Na hapa shetani anasema nalikomesha sasa. Hali endelee, naambia wewe, hii kazi aliyoianzisha ataifikisha mwisho.
Amen.
Ataifikisha mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kweli huwa nikiinuka pale, new level.
Amen.
New level.
Amen.
Sasa wewe shauri yako, kama kuna viwango vinakuja, shetani anaweza akaja hata kwa njia ya ndoa. Yaani unajua shetani huwa hachagui vita. Na wewe huwezi kujichagulia vita. Sio, unaelewa?
Yes.
Huwezi kujichagulia vita. Unaweza ukashangaa wewe ni ulikuwa mtu fulani lakini adui anakuletea bonge la shida kwenye ndoa. You can't believe. You can't believe. Kwa hiyo unatakiwa usimame pale ung'ang'ane, ung'ang'ane, ung'ang'ane afu unatoboza.
Amen.
Unakaa hivi analeta shetani kila mahali anapiga. Ndio maana Mtume Paulo akasema jamani tuvae silaha zote.
Maana hatujui adui atapitia wapi.
Amen.
Hatujui adui atatumia nani. Unaweza kushangaa una huyo mume wako au mke wako mpenzi anakugeuka, you can't believe. Hapo sasa usimwangalie yeye, kwa sababu vita vyetu si juu ya damu ya nyama.
Amen.
Haleluya. Yeye anatumika tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unashangaa shetani anatumia praise bwana. Praise wanakuvuruga. Yaani wanakuvuruga. Akiona umeshinda kwenye praise anaita media. Media hamna unachosema wanakusikia. Lakini unapambana. Mwambia God, hii sio kazi yangu. Hii sio kazi yangu. Yaani shetani anajua maeneo yote ambayo akikugusa unaumia.
Amen.
Lakini muonyeshe ya kwamba yuko Bwana wa vita.
Yes.
Haijalishi atamtumia nani, utashinda tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunashinda na zaidi ya kushinda. Mimi nawaambia hivi kwa sababu mimi nimezipitia vita wapendwa. Yaani nimezipiga vita za uso na shetani, mateke manini. Na sijafika. Kwa sababu iko hivi. Yaani kama unatamani, kama hutaki kupiga hatua yote ya maisha yako, yaani kama unaogopa vita, usitamani hatua. Usitamani.
Hatua.
Yaani every hatua ambayo Mungu atakupeleka, jiandae vita.
Amen.
Jiandae vita. Sasa ndio yale ya comfort zone. Baba mimi niepushe tu na majaribu baba. Mimi niache tu hivi hivi baba yangu. Hivi hivi. You will never move from your comfort zone. There are things will come, will tie you, vitakupiga, vitakupiga. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, nadhani Mtume Paulo anasema, yani tulipitia mahali ambapo tulipigwa, tukapigwa, tukapigwa kiasi kwamba tukabakiza ndani yetu hatuna ujasiri wowote hata wa kuendelea kuishi. Yaani kuna mahali adui anaweza akakunyang'anyisha, yaani kama vile yule mfinyanzi anavyochukua udongo ule, au wale wapika chapati, unachukua ule unga huko hivyo, unauchukua unaweka kwenye maji, unakuwa mgumu mgumu, ili unga utoe chapati nzuri iliyochambuka. My dear, inakanda inapigwa, inakanda inapigwa, inakanda inapigwa, ukitoa huko ni chapati laini. Kwa hiyo wewe ambaye uko kwenye wakati wa kupigwa, usikimbie.
Oh yes. Yes.
Kuna namna utafinyangwa, utafinyangwa kiasi kwamba hakuna ujasiri wowote utabaki ndani yako, hakuna nguvu zitabaki ndani yako.
Amen. Amina. Yes.
Unajua kuna ile wakati mtu unajivunia nguvu zako. Kwa unajivunia nguvu zako, Mungu asifanye kazi na wewe.
Amen.
Unajivunia watu. Mimi na watu. Mimi na watu. Mimi, yani kuna mahali Mungu atakupitisha, utatandikwa, utapigwa, utarushwa kama yule anatengeneza unga, anaupiga ukutani, anaupiga ukutani, anaupiga ukutani, ili chochote anachotaka kutengeneza kwenye kile ule udongo akitengeneza. Kwa hiyo kuna wakati tunakuwa na matarajio ndani ya watu. Mungu anachofanya anakunyong'onya, anakuondolea watu wote.
Oh yes.
Anakuondolea watu wote.
Amen.
Anakuondolea nguvu zako ulizokuwa unazitegemea. Anaziondoa. Hapo unajidai nina hela. Hela zangu zitanisaidia. Anachofanya na hela anaziondoa. Biblia inasema, Paulo akasema hadi ndani yetu hatukubakiza ujasiri wote hata wa kuishi. Yani you stay in a moment like, yani hata kesho nikiamka ni Kristo. Yani hata nikiendelea kuishi kesho tu ni Bwana amefanya.
Hallelujah.
Hapa ndipo Bwana huwa anainuka na kumsaidia mtu.
Amen. Oh yes.
Hapa ndipo Bwana huwa anainuka na kumbeba mtu kwenye mabega ya kwake.
Amen.
Wajivunia watu. Watu wote wanaondolewa. Fedha zote zinaondolewa. Yani you be in a position like hata ukisimama unaogopa kusimama mbele, unasema sasa nina nini mimi? Nina nini? At that moment ndio Bwana anakutumia, kwa sababu hujivunii utu wako wa ndani, hujivunii pesa zako, hujivunii watu wako.
Yes. Oh yes.
Unasema kama Daudi, kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, Israeli na aseme sasa.
Yes. Amen.
You give all the glory to God. Yako majira kama hayo mimi niliyapitia. Kabaki peke yangu. Nikabaki sina mtu. Nikabaki sina wa kunitia moyo. Nikasema mbona nilikuwa na watu, mbona I don't see people?
Nikajifungia chumbani nikamwambia Bwana, wewe ndio taraja.
Yes.
Wewe ndiwe Mungu wangu, nisamehe pale nilipodhani nina watu. Wewe ndiye Bwana wangu wa vita. Wewe ndiye mkuki wa kwangu. And at that moment sasa Bwana anaanza kufanya kazi na mimi. Sijivunie watu, usijivunie nguvu, usijivunie pesa. Yaani huwezi kuwa shujaa wa Mungu mpaka Bwana amekuondolea yale yote yaliyokuwa matumaini yako kwako.
Amen.
Anabaki yeye peke yake.
Amen.
Anabaki yeye peke yake.
Yes.
Anabaki yeye peke yake. Rado bahande rebo sikia mahanta rabosaya.
Amen.
Rakataka bahanto lobosaya. Lakini pia shetani atakuja kupigana vita. Kuna vita vya kiroho vitakuja kwako. Kama una mtoto au wewe mwenyewe ni mtoto ambaye baadaye utakuja kuwa mtu mkuu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maledos karabasaya. Lentoreboska. When you are about to begin a new ministry for God, kama kuna kitu kipya ambacho Bwana anataka kizaliwe kwako, shetani atakuja kukipiga ili kukizuia kisizaliwe.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Lakini kama wewe ni mbeba maono wa familia, wewe ni mbeba maono wa familia na kuna kitu ambacho Mungu anataka kupitia wewe kikazaliwe kwenye ukoo wako na kwenye familia yako, uwe na hakika utapigwa.
Yes. Amen.
Utapigwa ili adui azuie kile ambacho kitazaliwa. Maana ukipona wewe, ukoo umepona.
Amen.
Ukipona wewe, familia imepona.
Yes.
Ukipona wewe, taifa limepona. Ningesikia haleluya.
Hallelujah.
Oi. Sasa mbona muda umeisha na tujasoma hata pointi ya kwanza? Nimesema mtegemee Mungu kwa kila kitu. Jambo la pili, kuwa jasiri. Hizi vita zinahitaji mtu jasiri. Na kila mtu ujasiri unatengenezwa. Hamna anayezaliwa jasiri. Kuwa jasiri ni maamuzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunajua kinyume cha ujasiri ni hofu. Kwa hiyo adui akitaka kukuangamiza na kukushinda atakuletea hofu. Yaani sisi tunasema kabisa hofu ni mlango wa adui. Akuletea hapa hauponi mwanangu. Hapa utopozi mwanangu. Ukisharuhusu tu hofu unapotea. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Nehemia, tunaona Nehemia, wale ambao tulikuwa wote kambi. Nehemia alipoanza kujenga ule ukuta wa Yerusalemu, Biblia inasema wako akina Sanbalati na Tobia walisikia taarifa za kwamba anajenga. Haleluya. Wakamwogopa, wakamsemea maneno mabaya, wakawa wanamkatisha tamaa, lakini yeye hakujali. Mara ya kwanza hakujali, mara ya pili hakujali. Baadaye ukisoma kwenye kile sura ya 6 ya Nehemia, ule mstari wa 5 mpaka wa 9, wakamletea hofu ya maneno. Haleluya.
Amen.
Nehemia 6:5 mpaka 9 anasema, ndipo Sanbalati akatuma kwangu mtumwa wake kwa vile mara ya 5 na barua ya wazi mkononi mwake, naye akaandikwa kwa umo, habari imeenea katika mataifa, naye Geshemu asema neno hilo ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudia kuasi, ndiyo sababu waujenga huo ukuta, we nawe unataka kuwamiliki, ndivyo wasemavyo. Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu, wakutabirie, wakuhubirie huko Yerusalemu, yuko mfalme katika Yuda. Basi sasa taarifiwa mfalme sawa sawa na maneno haya, njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama hayo uyasemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni. Kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema, italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitatia mikono yangu nguvu.
Amen.
Adui atakuletea hofu ya maneno. Wanasema si nini, wanakusema hivi, na mnajua vita ya maneno ni mbaya sana. Yaani adui akitaka kuangusha anatumia vita ya maneno.
Amen.
Unasema wanasema mtaa mzima wewe ni mchawi. Yaani unashangaa tu adui anainua maneno ambayo haujui ametoka wapi au ameishia wapi. Kumbe hiyo ni vita. Kwa hiyo anachokifanya adui anakuondolea ujasiri. Akishakutia hofu anaondoa ujasiri. Ukishakuwa hauna tena ujasiri anakuua. Ukisoma kwenye ile Samueli wa pili 17 mstari wa pili, Samueli wa pili 17 mstari wa pili, tunaona vile ambayo huyu Ahithofeli alipanga kumwangamiza Daudi wakati atakaokuwa amechoka, kama ambavyo nimesema. Anasema nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka, na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Anasema nitamtia hofu. Kwa hiyo every time shetani anaruhusu hofu, ikimbie, ikatae kwa neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiwa jasiri utapigana vita na shetani. Niwaambie, yani ujasiri ni silaha kubwa sana. Mtu anakuja anaanza kukutishia, anamwambia, unasemaje? Unasemaje? Nisemaje? Anakuogopa. Lakini unaona yule unakimbia. Biblia inasema kwenye ile Mithali, ni Mithali Zaburi 28, anasema waovu hukimbia pasipo kukimbizwa, bali wenye haki ni nini?
Jasiri kama simba.
Majasiri kama simba. Kwa sababu tunaye Mungu wetu ndani yetu ambaye ni simba alaye. We need to be bold and courageous.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unasinzia na kufundisha somo la vita, unasinzia. Ngoja adui aje. Hallelujah.
Amen.
Tunaona hata kule kwenye Danieli sura ya 6, Danieli alipompangia sio nini, akasema hamna shida, mimi nitaenda. Akasema I don't afraid, nina uhakika na Mungu wangu, nitaenda kule. Na alipoenda tunaona Mungu alimshindia. Mungu anawashindia walio majasiri, sio wenye hofu.
Amen. Yes.
Maana vita sio yetu, vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Kutoka 14:14. Lakini jambo la pili, mtii Mungu. Mtii Mungu. Ili uweze kushinda vita ya rohoni, lazima umtii Mungu.
Amen.
Yakobo 4:7 anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye.
Atawakimbia.
Kiwango chako cha kumtii Mungu kitaamuru vita ngapi ushinde na vita ngapi ushindwe. Sasa jiulize, unamtii Mungu? Na tunamtiije Mungu? Kwa neno lake. Sisi watumishi wa Mungu hapa, sisi tunamwakilisha Mungu. Kwa mchungaji ninapotoa maelekezo afu hutaki kuyafanya, hujanidharau mimi, unanidharau Mungu wangu aliyenituma. Amen. Kwa hiyo tunaona huwezi kumpinga shetani kama humtii Mungu.
Amen.
Yaani shetani huwa anawatii wale wanaomtii Mungu. Shetani anawatii wanao. Sasa the moment unaacha kumtii Mungu wako, unajiweka kwenye nafasi ya shetani kutokukusikiliza. Tukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 mpaka 16, tutasoma kwa muda wako. Matendo ya Mitume sura ya 19. Tunaona Paulo alikuwa anaombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitasoma tu mstari wa 11, anasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwao, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Paulo huyo. Amen. Lakini anasema walikuweko, naruka. Anasema walikuwepo wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi kuhani mkuu, nao walifanya hivyo hivyo. Wakaanza kutumia zile nguvu anazozitumia Paulo. Ona walichomjibu, anasema yule pepo mchafu akawajibu akamwambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, ninyi akina nani? Sikia nikwambie, shetani anamjua anayemtii Mungu. Shetani anamjua anayetembea vizuri na Mungu. Shetani anamjua mtakatifu, anamjua na Mungu. Shetani anajua. Kwa hiyo huwezi kumwamuru shetani aondoke kwenye ndoa yako kama wewe mwenyewe una michanganyo, haondoki. Mwambie, wewe unaniamuru kama nani? Wewe mwenyewe mwenzangu. Wewe mwenyewe mwenzangu. Kwa hiyo kama tunataka kushinda hizi vita, na kwa sababu tunapigana na adui mkubwa wetu ni shetani, lazima tumtii Mungu. Tukimtii Mungu tunamuondoa shetani. Hallelujah. I'm just doing summary kwa sababu naona muda umekimbia. Ukisoma kwenye ile Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 na 20, Isaya 1:19-20 anasema kama mkikubali na kutii, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Sasa wapendwa, vita vingine wala hahitaji kumlaumu Mungu. Jifanyie tu tathmini, hivi namtii Mungu? Hivi Mungu nimempa kipaumbele cha kwanza? Hivi ninao ujasiri? Haleluya.
Jambo la tatu, ukimtumikia Mungu utamshinda shetani, utashinda vita za kiroho. Ukimtumikia Mungu unajiweka in a position ya kushinda vita nyingi. Yaani natamani hapa kila mtu angeelewa mstari na akatafuta ka position kake ka kumtumikia Mungu kwa uaminifu, sio kwa lazima. Tunamtumikia Mungu kwa sababu unajua Mungu ametuumba ili tumtumikie. Hivi unajua? Yaani Mungu hajakuleta hapa ili ule ugali na makande na kisamvu. Yaani cha kwanza ambacho Mungu amekuleta kufanya hapa duniani ni umtumikie. Sasa jiulize, unamtumikia Mungu kwenye eneo gani? Au unajitumikia wewe? Unamtumikia bosi wako wa duniani? Sasa haiwezekani ufanye kazi sehemu fulani alafu ulinzi ulindwe na sehemu nyingine. Kumbuka hii ni vita vya kiroho, sio vita vya kimwili, vita vya kiroho. Na vitu tumeambiwa tubebe silaha zote za Mungu. Sasa tunajua kabisa wale waajiriwa. Kuna watu ambao wakiajiriwa wanakatiwa bima za afya, si ndio? Mwajiri wako anakukatia bima ya afya, anadili na usalama wako wa afya yako, ulinzi wa afya yako. Kuna wengine hata nyumbani kwao wana walinzi, kampuni inaweka mlinzi kwa sababu wanajali sana usalama wa yule mtu wao aliyemwajiri. Sasa naomba nikwambie, ukimtumikia Mungu ataweka ulinzi kwenye maisha yako. Neno la Mungu linasema tunalindwa kuliko wafalme wa dunia. Sasa nikuulize, unataka ulinzi wa kimungu, unafanya nini kwenye ufalme wa Mungu? Yaani Mungu hajakuletea ulinzi, nini unakifanya kwake? Kazi gani unaifanya kwake? Au ndio kama hivi unaingia kanisani unajiondokea mgeni rasmi. Yaani toka mwezaliwa wewe ni mgeni rasmi. My dear friend, find something to do in the house of the Lord. Tafuta cha kufanya, tena usipangiwe zamu, usiambiwe. Jitafutie mwenyewe afu jiweke. Kesho zikija vita, Mungu atasema usimguse huyu mpakwa mafuta wangu. Usimguse huyu mtumishi wangu. Haleluya. Haleluya. Kila unapomtumikia Mungu unaongeza nafasi ya wewe kushinda vita yoyote, kwa sababu kila mwajiri anahakikisha usalama wa watu wake. Ndio maana ukisoma Isaya 54:17, kila mtu anaujua, naomba tuusome. Isaya 54:17 inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haita, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu. Huu ndio urithi wa nini? Ayayayayaya. Ndio urithi wa watu gani? Ina maana wewe kama sio mtumishi wa Mungu, kila silaha itakayoinuka juu yako ina haki ya kukupiga. Kila silaha itakayoinuka juu yako itafanikiwa. Hii tu ni kwa watumishi jamani. Watumishi. Hakuna silaha itafanyika kwetu ikafanikiwa. Hakuna ulimi utakaotamkwa juu yetu ukafanikiwa. Biblia inasema huu ndio urithi. Jamani, ni watumishi wangu. Shetani, kama una watumishi wako watafutie na wenyewe ka urithi kao. Ila mimi wa kwangu nimewawekea ulinzi huu. Hata mzazi anapokuwa anakaribia kufa anatoa urithi kwa watoto wake, sio wa jirani yake. Huu ndio urithi wa watumishi wangu. Yani how I wish everybody could know this secret. Na kama ambavyo tumesema maisha yetu yamejaa vita zisizokuwa za kawaida, ungeamua kumtumikia Mungu. Ungeamua kufanya tena kwa moyo. Namaliza. Haleluya. Ukisoma kwenye ile Waefeso pia 6:5, 6:15 anasema na kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani. Yule ambaye kila siku anaenda kuambia watu habari za Yesu, kuwahubiria watu habari za Yesu. Hata kama yani ule utayari wa kwenda kuwahubiria watu unajiweka kwenye ulinzi wa nguvu za Mungu. Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ushuhuda. Ushuhuda utakupa kushinda vita za kiroho. Biblia inasema kwenye ile Ufunuo wa Yohana 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ndio maana tukisema jamani, karibu kwa ushuhuda, toa ushuhuda. Daudi alimshinda Goliati kwa ushuhuda. Daudi alimshinda Goliati, sio lile jiwe, Sio lile jiwe, sio lile jiwe. Shuhuda unamtoa shetani pangoni, unamnyong'onyesha, unamharibu. Haleluya.
Amen.
Amen. Tunaona kwenye ile ukisoma Samueli wa kwanza 17 mstari wa 34 mpaka 36 utaona. Tunaona Daudi alipotaka kwenda kupigana, Sauli akawa anamzuia, akamwambia wewe ni mtoto mdogo, huwezi. Wewe ni mtoto. Ndugu zake akawa anamzuia akasema, sikilize, nilipokuwa kule porini nikichunga kondoo za baba yangu, walipokuja dubu na simba niliwakamata.
Amen.
Mfalme akamwambia waweza enda. You can go. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na Daudi alipofika pale mbele ya Goliathi hakusahau tena kumpa ushuhuda. Akamwambia wewe unanijia kwa mapanga na ulungu, mimi nakujia kwa jina la Bwana aliye hai.
Hallelujah.
Yule aliyenishindia kule polini atanishindia na hapa. Laiti tungejua nguvu ya shuhuda vile inamnyima adui shetani nguvu ya kuyapiga maisha yetu.
Amen.
Mwisho, lakini cha muhimu kuliko yote ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha. Na hata huko kwenye Efeso tumeona Yesu alipojaribiwa alimshinda shetani kwa neno. Imeandikwa, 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 imeandikwa. Akasema kutoka kitabu kile cha Mathayo kuanzia sura ya 4 mstari wa 3 utaona vile ambavyo shetani alipigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame, muda umeisha. Somo hatujamaliza. Tuna vitu vinavyozuia tusishinde vita. Vitu gani vinaweza kufanya ukashindwa kushinda vita? Naomba tusimame. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukisoma kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 11 nitasoma kwa habari ya Gideoni. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanae Gideoni alikuwa mkipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni pa Wamidiani. Kulikuwa na vita. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu ya waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Haleluya. Niko hapa kusema na mtu mmoja ambaye yumkini umekata tamaa, yumkini umechoka hali ya maisha unayoyapitia, si hali yako tu, lakini hali ya ukoo wako.
Amen.
Uko kama Gideoni, umetoka kwenye familia maskini sana. Yumkini kijijini kwenu ninyi ndio masikini sana, yumkini mtaani kwenu ninyi ndio masikini sana, yumkini kwenye mji wenu ninyi ndio masikini sana, halafu wewe ni yule mtoto wa mwisho ambaye anaonekana hawezi chochote.
Yes.
Yumkini hata shule hujasoma, yumkini hata vyeti hauna, yumkini hata certificate hauna, lakini Bwana anakuambia wewe ni shujaa, wewe ni shujaa.
Yes. Amen. Amen.
Unaenda kupigana vita kama ambavyo tunaona Mungu anamwambia, Yesu anamwambia Petro ya kwamba kuna mnakuja kupepeta kama ngano, lakini nimekuombea, ukiongoka wewe utawasaidia na ndugu zako.
Yes.
Wewe ndiye Gideoni wa leo. Usiangalie baba yako alishindwa kufanya nini, usiangalie mama yako alishindwa kufanya nini.
Amen.
Warabahando robo koya rabasaika rabakatakata yabahanta shebedosa tayabakaya ratosikia mahanta. Bwana anasema wewe ni shujaa, wewe ndiye Gideoni wa leo.
Yes.
Hata kama umejificha kwa sababu ya mambo yametokea, umejificha kwa sababu ya dhiki zimetokea, umejificha kwa sababu ya aibu.
Yes.
Kuna vitu umewahi kuvifanya vimesababisha aibu kwenye maisha yako, unaogopa tena kutokea. Bwana amenituma nikwambie, wewe ni shujaa.
Oh yes. Amen.
Waweza kuwa kama Gideoni. Usiangalie uwezo wako. Biblia inasema malaika akamwambia utaenda kwa uwezo huo huo, utaenda kwa uwezo huo huo, utaokoa watu wa nyumbani mwako, utawaokoa Waisraeli.
Yes. Amen.
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana.
Likoshete, Rapapasegede, Epradia, Ratabadobosa, Likoshekete, Retabarada, Lekopeseketedia, Ipapapasete, Rakatabababa, Ekopeseketia, Lekopa, Shatabarede, Ipapapapade, Likozabaredo, Latabasekezia, Oshatabaredebo, Likapasekete, Ekopagado, Lipapapasekete, Ekopeseketia, Rapapapasete, Ipapapagado, Lekopeseketia, Osarabosa, Lekopesegede, Epapapabosa, Lekosedebosa,
Mwambie Baba, ninasahau udhaifu wangu, ninasahau dhiki zangu, ninasahau shida zangu. Rato zabakatakata rando bohota ya bataya reketeketeketeya oshatakaya rabakatia ranta ya baseka. Nataka mtu mmoja anayeweza kuomba. I want somebody who can pray. Rasopekia rabasaya rasopekia mataya jando zedegedegeda ratokosakatakataya repekesontia masaya marobohosa yarabo. Kata hali yako, kata hali yako, choka hali yako. Radobakata yarabosa rabokota yarabanta rabosa.